Za jioni. Kama ambavyo wametangulia kusema wenzangu, naomba nichukue nafasi hii kuomba radhi sana kwa kuchelewa kuanza press yetu. Kulikuwa na vitu ambavyo tunaviweka sawa kama ambavyo amezungumza msemaji wetu, na sasa tuko tayari kuwapa taarifa njema kwa ajili ya Singida Fountain Gate. Nafahamu this is one of the big club of this country, na klabu kubwa inafanya mambo yake kwa ukubwa na kuhakikisha kwamba inakwenda kufanya vizuri. Katika siku mbili tatu zilizopita, nafikiri tulitoa taarifa rasmi kwamba aliyekuwa kocha wetu Hans, ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu na kwa kweli alifanikisha sana timu yetu kuishia nafasi ya nne katika msimu uliopita, aliomba kupumzika. Na sisi kwa kutambua mchango wake mkubwa na kujua kwamba ana majukumu makubwa ya kifamilia, na board ikaridhia maombi yake ya kutaka kupumzika, na hivyo tukamruhusu. Na kwa taarifa ni kwamba sasa hivi amerudi nyumbani Ghana. Nyumbani kwake ni Ghana, kwa amesharudi Ghana. Na baada ya rasmi kutangaza vile, sisi tukaingia kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha timu yetu. Na kama mnavyofahamu, msimu wa mwaka jana tulimaliza tukiwa nafasi ya nne, na msimu huu tuna malengo makubwa zaidi. Tuna malengo makubwa zaidi kwenye ligi, lazima kuhakikisha kwamba tunakuwa on top 3, lakini vile vile tuna malengo makubwa kwenye Confederation Cup, angalau kuingia kwenye group stage, lakini tuna malengo makubwa na Mapinduzi na makombe mengine yoyote yaliyoko mbele yetu. Kwa hiyo kama board na management tukaingia kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu sahihi, mwalimu ambaye anaweza akaleta mabadiliko makubwa kwenye klabu yetu. Kama ambavyo mnafahamu, Singida Fountain Gate imekuwa ni timu ambayo imesajili vizuri msimu huu na hatuna wasiwasi na pre-season, tumefanya pre-season nzuri, lakini hatujaridhika sana na mwanzo wetu kwenye ngao ya hisani ambayo tulifanya pale Tanga, ambapo tulimaliza nafasi ya nne, lakini vile vile Confederation Cup, yes, tumequalify kwa second round, lakini kama klabu hatujaridhika na performance ile, lakini vile vile bado hatujaridhika na mwanzo wa ligi. Tumecheza mechi mbili nyumbani na mechi zetu zote mbili tumepata sare. Kwa klabu kubwa kama ya kwetu, tunadhani kwamba hayo sio matokeo ambayo tunayahitaji. With the investment ambayo tumeiweka, hatudhani kama ni matokeo tunayohitaji. Kwa hiyo tuliamua kuingia sokoni kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu ambaye anaweza akaleta mabadiliko makubwa, mwalimu ambaye anafanana na klabu kubwa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo napenda kuwa taarifu rasmi kwamba tumepata mwalimu mkubwa, mwalimu ambaye anafanana na Fountain Gate, mwalimu mwenye experience kubwa sana kwenye soka la Afrika, Coach Ernst Middendorp, ambaye tutampa nafasi ya kuongea baadaye kidogo. Coach Ernst kwa asili yeye ni Mjerumani, is coming from Germany, lakini amekuwa Afrika kwa zaidi ya miaka 20 na miaka 18 akiwa kwenye ligi kuu ya South Africa. Amekuwa mwalimu wa Kaizer Chiefs kwa vipindi viwili tofauti, lakini vile vile amekuwa mwalimu wa Moroka Swallows kwa kipindi kirefu, amefundisha Chippa United, Free State United. Hizi ni club kubwa zinacheza ligi kuu ya South Africa, na yeye amekuwepo pale kwa kipindi kirefu, kwa hiyo anafahamu soka la Afrika. Lakini kabla ya kujiunga na kwenda South Africa amefundisha kwa kipindi kirefu Asante Kotoko ya Ghana, na vile vile kwenye Bundesliga amewahi kufundisha kwenye ligi ya kule. Kwa hiyo ni kocha ambaye tunadhani ana uzoefu mkubwa na naamini kwamba anakwenda kutuletea mabadiliko makubwa. Lakini katika majadiliano na yeye tukaona kuna haja ya kuimarisha benchi la ufundi, sio peke yake. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba aje na kocha msaidizi ambaye hayupo hapa lakini atatujoin soon. Atakuja siku ya Monday next week, tutakuwa naye Tuesday next week.
Kocha huyu kazi yake ya mwisho alikuwa ni kocha wa timu ya taifa la Lesotho, lakini amefundisha timu ya under 20 ya South Africa, amepeleka kwenye World Cup, lakini vile vile alikuwepo kwenye Olympic na timu ya under 23. Anaitwa Sabo Senong. Kwa hiyo atamjoin coach mkuu na watakuwa naye kwenye timu, lakini pamoja naye tutakuwa na fitness coach, tutaambatana na fitness coach, lakini vile vile na kocha wa magolikipa. Kwa hiyo timu ya watu wanne wana join kwenye timu yetu kuanzia early next week, na kama mnavyofahamu timu inajiandaa na mechi ya raundi ya pili dhidi ya Future ya Egypt tarehe 17. Mechi itakayochezwa Dar es Salaam, lakini baadaye tutakuwa na mechi, baadaye tutaenda Egypt. Kwa hiyo we have around 15 days za maandalizi ya kuhakikisha kwamba timu inaandaliwa vizuri kabla ya kupambana na Future. Kama tulivyosema, tunahitaji kwenda kwenye hatua ya makundi, na ili tuweze kwenda kwenye hatua ya makundi lazima tuhakikishe tumemshinda Future, na ndio mechi iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza ya kochi ni kuhakikisha anakiandaa kikosi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hizo mbili za Future, na baadaye kuhakikisha kwamba anatuimarisha kama club kwenye ligi. Kwa hiyo taarifa kubwa ambayo tutaka kuambia ni kwamba tumekwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye benchi letu la ufundi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha timu yetu na ili tupate matokeo ambayo tunahitaji. Na mwisho kabisa niseme tunaendelea kuwashukuru sana sponsors wetu ambao wanatupa nguvu na kutuwezesha kufanya haya yote makubwa. Bila hawa sponsors hatungeweza kufanya haya yote makubwa, na ma sponsors wetu wanategemea kutuona tunafanya vizuri. This is their pride. Tunashukuru sana SportPesa, tunashukuru sana Airtel, tunashukuru sana GSM kupitia product yao ya Hair. Tunashukuru sana Precision Air. Kama ambavyo mnafahamu, jana tulikuwa Singida, lakini tumeweza kuweza kuwahi hapa kwa sababu ya support ya Precision Air. Tunashukuru sana Azam kupitia product yao ya Uhai. Tunashukuru Nasco Fuel ambao wamekuwa kutujazia mafuta wakati wote, Vunja Bei, Sanora, NBC Bank na Fountain Gate Schools. Kwanza Mathias Lule. Mathias Lule amekuwa kocha wetu na bado ana mkataba na sisi, lakini sisi tuna vitengo vingi, kwa hiyo tutamdeploy kwenye eneo lingine. Tunajua tuna program nyingi za vijana under 17, under 20. Kwa hiyo tutamdeploy kwenye one of our program, tutaendelea kuwa naye, tuendelee kupata experience naye yake. Lakini la pili ni kwamba yes, mapendekezo ya kocha pamoja na hawa wasaidizi wengine, kocha msaidizi pamoja na hawa wasaidizi wengine yametokana na kocha mwenyewe. Tulidhani aje na watu ambao wanaweza kufanya nao kazi, aje na watu ambao wanaamini wakishirikiana wanaweza wakampa matokeo ambayo tunawataka. Kwa hiyo haya ni mapendekezo ambayo yametoka kwake, na sisi tulipoangalia CV zao na qualification zao tukaridhika kwamba they are the right people to work with our coach.